Ndugu zangu, tujue ukweli. Ndugu zangu, kuna taarifa Trump aliachia usiku, alikuwa anaongea na waandishi wa habari, inafikirisha sana. Kwanza kabisa, inabidi kwenye kichwa chako ujue vita ni HORMUZ. Yaani vita inayoendelea sasa hivi, nani ataimiliki HORMUZ? Kwa hiyo usiumize kichwa, tunapigana vita gani sasa hivi? Hatupigani vita ya nuclear, hatupigani vita ya democracy, tunapigana vita nani ataimiliki HORMUZ. Ndio vita tunapigana sasa hivi. Sasa kuna taarifa Trump ameziachia usiku zinafikirisha kwa sisi ambao huwa tunapenda kuchukua vimisamiati vidogo ambavyo vinatusaidia kujua vya ndani kabisa. Trump alidai hivi, tunakwenda kuwapiga Iran usiku wa leo, tutawapiga sana, tunasilaha za kutosha. Hiyo sentensi imenifanya nifikirie zaidi, tunasilaha za kutosha. Aliyekwambia una silaha nani? Alafu tutaangalia itakuwaje. Tafsiri yake tutakachokifanya hatuna uhakika kitakachotokea ni nini, yaani hana uhakika. Hebu nikuchezee usikilize wewe mwenyewe.
We're hitting them very heavy tonight, as you know. We're hitting them. We have tremendous amounts of ammunition. We have numbers that we haven't had in years. And we're hitting them very hard, and it'll continue, and we'll see what happens. But we're knocking out all of their offensive capability, and we're controlling the straits. We're putting the blockade back. And it's a blockade not for anybody but Iran.
Tutawapiga sana, tunasilaha za kutosha, alafu tutaangalia kitakachotokea. We see what happen. Huna uhakika unachokifanya, na kweli hana uhakika. Akafanya alichokifanya, alafu baadaye naona aliwaambia watu wa UAE, akina Dubai, piteni, nimeshasafisha. UAE akapitisha meli mbili zikapigwa na kombora, sio drone, sio speedboat, cruise missile, kombora likapiga meli mbili za UAE, United Arab Emirates. Picha gani unaipata? Huyu bwana alishambulia very hard kama alivyosema, akasafisha safisha, alafu akamsakizia United Arab Emirates, pita, nimeshasafisha. Yaani lazima tuunganishe doti. Yeye anapiga Kwesh, Sirki, Jarski, yani hapa hapa HORMUZ anapasafisha, alafu anacheza kamari, pita. Nilikwambia hivi, Marekani akikwambia pitisha meli HORMUZ, mimi nakulinda, utamsikiliza? Wa kukuruhusu kupita HORMUZ ni Irani, sio Marekani. Kwa hiyo kombora limetumika kupiga meli. Amekufa mtu tena Muhindi. UAE says Iran attacked two ships in HORMUZ, one dead. The attack killed one crew member, an Indian national, and wounded eight others, including four who sustained serious injuries, it said. The strike sparked fire on board both tankers, which caused damage but have since been brought under control. Hivi vifaa vimeharibiwa kweli kweli, mpaka mtu anakufa na madhara makubwa. Kwa hiyo UAE alimsikiliza Marekani akapita. Amepita, iwe amepita upande wa Oman, amepita upande wa Iran, doesn't matter. HORMUZ ni ya Iran, Marekani hataki. Kwa hiyo hii sentensi ya Trump ya kuniambia tunasilaha za kutosha, mimi naiunganisha na makamu wa rais aliyetuambia MOU ilikuwa ni sisi tu tuvutevute muda tutafute silaha na mafuta ya flow duniani. Mafuta sasa hivi ni 84. Jana ilikuwa 79 pipa, leo asubuhi naamka ni 84 dola za Kimarekani pipa la mafuta crude oil, mafuta machafu 84. Ngoja ya pande pande, na hisi Trump anavutavuta muda, likifika 100 atakwambia they wanna make a deal, wameniita tukaongee, they wanna make a deal. Ndio maneno yake siku zote, yeye ndo anaitwaga let's go to make a deal, lakini sio kwamba yeye ndo anawaita, ni wao wanamuita. Yani Iran wanakuwa na shida na Trump kutengeneza haya madili. Ndugu zangu, kweli kuna ule msemo wa kizungu anasemaje? What a time to be alive, eh? Tumshukuru Mungu kuwa hai kwenye hichi kizazi cha maintaneti na madigitali, kwamba kudanganywa ni ngumu sana, eh? Yaani Marekani alitawala hii dunia kwa uongo. Ulaya na kina Wareno, Wajerumani, Wabelgiji walitawala dunia kwa dini.
Yaani dini ilitumika kipindi cha Uingereza, Ujerumani, wakoloni wetu wa zamani kutupumbaza na kumiliki rasilimali zetu. Kizazi cha Marekani kimekuja kutumia vyombo vya habari, yaani utamaduni wa Kimarekani. Mtu anazaliwa hataki kujua mazingira yake, anataka kuwa kama Diamond, anataka kuwa kama Harmonize. Kwa sababu mfumo umeshaharibiwa. Huwezi kulima ukafanikiwa kwenye kilimo. Watu wameshakiharibu kile kilimo. Kuna story nitaitengeneza ya watu wa Kigoma wamelima miogo yao, lakini kwa sababu tuko kwenye ubepari, muogo hauna soko. Najua mchezo unaochezeka. Kwa hiyo kijana wa Kigoma yuko busy kujifunza kuandika mashairi ya kuwa kama Diamond. Kwa hiyo tunaitaga American cultural influence ambayo iko kwenye media za Amerika ndio zimepumbaza hii dunia na kuitawala kwa uongo mwingi, kuharibu generation nyingine. Marekani, Irani sio Afrika. Irani sio Amerika Kusini. Irani sio akina Brazil wanaopenda mpira wewe. Angalia nchi ambazo Marekani ameshindwa kabisa kuzitawala anavyotaka. Michezo, burudani iko controlled na serikali. Nchi ambazo michezo, burudani imeachiwa mabepari. Kazi ya mabepari ni nini? Hakikisha ardhi ya watu wahusika hawaijui, na usikubali wakawaza kuijua ardhi yao. Watu wazaliwe, wacheze ngoma, mpira, hizo sarakasi sarakasi za kipumbavu pumbavu, ili iwe rahisi kudivert jamii kujua mazingira yake na kuyatawala. Irani huo ushenzi haupo. Cruise missile imepiga meli mbili, manake HORMUZ ni hatari. Saudi Arabia kama wanajizima data wao na Wahuthi. Saudi Arabia ameshindwa kujifunza kwa watu wa Ulaya kwamba watu wa Ulaya wanaogopa huu ugomvi usiwe mkubwa kwa sababu utawagharimu wao. Sasa Saudi Arabia amewakorofisha Wahuthi. Kuna moto umewaka jana kati ya Saudi Arabia na Wahuthi, sikuripoti, lakini mimi yani kwa akili yangu naona kama vile Saudi Arabia akili hana. NATO kwa ujumla hawataki hii vita iwe kubwa ili iishe haraka. Marekani ana beti kwa Iran, alafu Saudi Arabia anataka kuutanua ugomvi. Ndugu zangu, tuwe na pragmatic mind ili tujikomboe kwenye haya matatizo ya dunia. Pragmatic mind ndiyo jibu la matatizo yanayoendelea duniani. Tukiwa na viongozi wacheza muziki wako Mlimani City wanacheza muziki, wale wote viongozi wote wale walikuwa wa sijui madiwani, wabunge walikuwa Mlimani City. Hakuna hata mmoja anayejua tofauti ya mfumo wa kiuchumi wa Marekani na China na Urusi na Umoja wa Ulaya. Hakuna. Hakuna mtu ambaye anajua kwa nini Marekani na homeless wengi kuliko China au Urusi. Kwa nini Marekani sasa hivi wameanza debate za ujamaa, ubepari? Yes, this is a big story in America. Kitu ambacho miaka 10 nyuma au 20 usingekuta debate ndani ya Amerika kwamba ujamaa ni kitu kizuri, lakini China ametumia method gani kuwatoa raia wake kwenye umaskini? Hybrid economy, ujamaa na ubepari, serikali ikiwa juu ikiwa control mabepari wote. State controlled economy ndio debate ya Marekani. Trump anacheza kamari, hana uhakika anachokifanya pale HORMUZ. Anaowachezea kamari wanajijua kuliko anavyojijua yeye. Trump anaigiza, wenzake wanafanya kweli. That's the big difference, tofauti kubwa sana hiyo. Kwa hiyo update za usiku ni kwamba Trump aliahidi, ametenda, Iran wamejibu. Chawa chawa kina Bahrain, Jordan bado wanamwagiwa moto mwingi sana. Yaani Jordan na Bahrain wamepokea moto mwingi sana wa makombora na madrone. Madhara huwezi kupata kwa sababu wale ni mashetani hawafagi, lakini hao wafia dini kina Iran wakipata madhara watakwambia. Kwa hiyo upashwe kujua kwamba usiku kamari ilichezwa, HORMUZ ilishambuliwa, UAE akasakiziwa apite, akapita, akapigwa kombora mbili. Tuendelee kusubiri kama kamari ya Trump itafanikiwa. Haijaisha mpaka iishe. Vita ya sasa nini? Ni HORMUZ. Nani atakayemiliki HORMUZ? Atakayeshinda kuimiliki HORMUZ ndiyo baba wa Mashariki ya Kati. Haijaisha mpaka iishe. Tuelimike, sio wasomi.